Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mimi nasifu sana nidhamu ya Simba kwenye kujilinda. Wamekutana na timu yenye ubora wa hali ya juu sana na Al Ahly ambayo
Kwa mbio za ligi kuu, unaiona nafasi ya kutetea ubingwa wenu?
Malengo yetu tangu msimu huu unaanza ni kuhakikisha taji hili ambalo mpaka muda huu liko makao makuu ya mataji Tanzania Jangwani linaendelea kusalia Jangwani, na hatuna hofu kwamba hilo litaenda kutimia msimu utakapokuwa umetamati mwishoni mwa msimu huu, na tunaamini tuna kikosi ambacho kina uwezo wa kuhakikisha hilo linakwenda kutimia.
leo imekuja na sura tofauti. Al Ahly ambayo imekuja na plan ya muda wote kutaka kuishambulia Simba. Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho Simba wameweza kuwazuia vizuri na kuwadominate, kuwazuia Al Ahly wasiweze kufika na kuwa na madhara kwenye eneo lao, ni leo hii. Simba wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana nyuma ya mpira.
Wenzetu wametutangulia alama 3, lakini hatuna shaka tunakwenda kukutana nao tarehe 3.
Unamwona distance ambayo yuko nayo Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, na ya defensive line sio kubwa sana.
Tunaanzia hapo kuzishusha hizo alama 3, na safari sasa ya kwenda kulizuia kombe letu lisiondoke Jangwani itakuwa imekamilika.
Kuna nidhamu kubwa sana ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda, which imeleta ugumu pia kwa Al Ahly.
Kwa hiyo tunapokwenda mchezo wa dabi, wananchi wajitokeze kwa wingi.
Pengine matokeo haya ya leo, ushindi huu unaashiria kitu gani kuelekea mchezo ujao dhidi ya watani zenu?
Ahly wamejaribu sana kufika na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini pia wanasema pia kuna bahati kwa sababu kuna chances zimekosekana za wazi.
Siku zote tumekuwa tukihakikisha tunacheza mchezo tunapata ushindi, sio tu kwamba leo kwamba tunaashiria chochote.
Kwa upande wa Al Ahly wanasema yes, bado haijafika kwa muda huo, lakini Simba wamejaribu kuwanyima ule uhuru wa moja kwa moja kama ambao Al Ahly waliupata ambapo walipokuwa wanakuja
Hata hiyo tarehe 5 sisi tutakuja hapa na tutaibuka na ushindi. Ndio maana nawaita wananchi popote walipo hakikisha tarehe 5 wanakuja kwa wingi tushangilie kwa pamoja ushindi. Lakini kiujumla wachezaji wetu, walimu pamoja na
hapa walipokuja Dar es Salaam, ule uhuru wa moja kwa moja wa kutaka kuwafanya Al Ahly wawe free wanapokuwa mbele, magepo wayaone kwa asilimia kubwa.
wamejiandaa pamoja na sisi viongozi kuhakikisha burudani ambayo imeonekana leo hapa uwanja wa Taifa itaendelea kupatikana kwa wingi, na tunaanza tena tarehe 5 kwenye mchezo wetu wa dabi.
Kila muda wakikamata mpira Al Ahly wanakutana na idadi ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba ambao lengo lao ni kuhakikisha wanazuia.
Makamu, katika mchezo dhidi ya Azam ilikuwa kama Aziz Ki Day anafunga hat-trick, performance nzuri.
Lakini kitu pekee ambacho
Leo dhidi ya Singida Fountain Gate, Max Nzengeli anafunga goli mbili, performance nzuri.
kimekuwa sasa ni changamoto kwa Simba, ili wao wavuke wanahitaji kufunga.
Hii inaashiria nini kwenye usajili wa Young Africans, lakini pia inaashiria nini kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Huoni nafasi ya Simba moja kwa moja kufunga kwa sababu mashambulizi yao mengi yamekuwa yakiishia kwenye miguu ya mabeki wa Al Ahly kwa sababu ya kuwa na numbers nyingi nyuma ya mpira.
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja naye anachagua siku yake mwenyewe.
Sawa.
Tulianza kuwachagulia, sasa kila mmoja anachagua mwenyewe siku yake.
Geoffrey, kwa upande wako tumetazama katika upande wa safu ya kiungo ya klabu ya Simba, tunaweza kusema kwamba Fabrice Ngoma ameonekana kutawala vizuri sana katika eneo lile, lakini ubora zaidi kwa Simba mpaka sasa kutoruhusu goli unaupeleka katika upande gani?
Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa, lakini kiujumla ni kuonesha kwamba kikosi chetu hakina reliance ya mtu mmoja, na ni kikosi ambacho yoyote ambaye anapewa nafasi anaweza kutupatia alama 3, na ndio maana tumekuwa tuna wafungaji wengi. Ukiangalia msimamo ule wa wachezaji wanaoongoza kwa magoli, nadhani sisi ndio tuna wachezaji wengi kuliko timu yoyote katika ule msimamo, na kinathibitishwa na kudhihirika katika haya ambayo tunayaona yanatokea uwanjani kutokana na wachezaji wetu kufunga zaidi ya goli moja katika michezo ambayo wanakuwa wanafanikiwa kufunga.
Eneo la kiungo ama eneo la ulinzi ukimchanganya na golikipa Ali Salim? No, nafikiri Simba wamecheza kitimu, wamecheza kwenye mfumo wa, I mean kwenye mtindo wa chain zone marking. Chain zone marking unakaba timu, inakaba timu yote kwa kadiri ambavyo mwelekeo wa mpira
Kama mchezo wenu dhidi ya Simba ni tofauti na pointi 3. Mtaposhinda itafanya muwe sawa, lakini mtakuwa juu kwa mabao.
unakwenda.
Nadhani mechi itaenda kuwa ngumu kwa kiasi gani kwa upande wenu na kwa upande pia wa mpinzani wao?
Sasa ukianza kupoint mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba kwenye eneo la kuzuia wamefanikiwa sana, na nilisema hapa kwamba mechi na Ahly inaweza ikawa mechi ngumu kwa sababu ya yale ambayo nimeeleza mwanzoni.
No, mechi ya dabi siku zote ina mambo yake. Haina kwamba fulani ni mkali fulani ni mbovu. Dabi inakuwa na heshima yake ya kipekee.
Sasa hivi mpaka sasa hivi nafikiri Simba wangekuwa, kwa mfano, wangekuwa na mchezaji ambaye ana speed reaction kubwa na mchezaji ambaye anaweza kutunza mipira kwenye eneo la juu, pengine Ahly wangekuwa wamefikika, kwa sababu takwimu zinaonyesha Ahly kapiga mashuti 12, lakini shuti lilolenga goli ni shuti moja tu, mengine yote yamekwenda nje.
Hatuichukulii kwa urahisi wowote mechi hiyo, tunaipa heshima yake kama inavyotakiwa kupewa ya heshima ya dabi. Lakini tunajijua tulivyojiandaa, tunajua kikosi chetu uwezo wake, lakini walimu wetu wanataka kuwapa zawadi wanachama wetu kutokana na yale ambayo yalitokea Tanga kukosa ushindi dhidi ya watani wetu. Sasa tunataka kuja kutoa zawadi kwa wanachama wetu tukiwa nyumbani hapa Dar es Salaam.
Simba amepiga shuti moja tu ambalo limelenga goli.
Kwa hiyo tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa kuhakikisha matokeo yanakuwa mazuri tutakapocheza na mtani wetu tarehe 5 ya mwezi ujao.
Kwa hiyo ukienda kwenye uhatari Simba na Ahly kwenye mipira iliyofika kwenye goli kwa maana ya shot on target wote wamefanana. Ila waliofika golini zaidi ni Ahly.
Makamu, ukitazama wachezaji wenu namna ambavyo wanacheza uwanjani, ukiacha tu kazi ya mwalimu, unaona kabisa pia nje ya uwanja kazi ya viongozi mmekwisha kuimaliza.
Sasa hiyo inakuwa picha kwamba unaweza ukafika, lakini umefika kwenye mpango upi na unafanya kitu gani, kwa ni kitu kingine.
Pengine ni kitu gani ambacho unakuwa unawaambia wachezaji wenu kuelekea mechi hizi?
Umaliziaji ukoje? Sasa kwa mfano kuna mipira ambayo John Rafael Bocco alipaswa pengine kuifanya kuwa mipira hatari kwa Ahly.
Wachezaji wetu wanajua jukumu lao, wanajua majukumu yao kwa ujumla. Walimu wetu wanajua nini wakifanye. Yanga ni taasisi kubwa sana, ina mashabiki wengi sana.
First touch yake nafikiri kapoteza mipira zaidi ya 5. Yaani aliwekwa kwa lengo la kwamba wale mabeki wa katikati wa Ahly wasipate nafasi ya kuwa huru, lakini pia mipira mirefu ikipigwa yeye aweze kuitunza.
Wanaelewa sio tu viongozi, lakini mashabiki wanahitaji kitu gani, na ndio maana wanahakikisha katika kila siku tunayokutana na timu yoyote hapa, iwe hapa uwanja wa Taifa ama popote, wanatupa burudani viongozi wao, wanawapa burudani wanachama na mashabiki wao.
Lakini ile kazi mama ya kuweza kutunza mipira isiweze kuondoka, Rafael Bocco leo imemshinda. Yaani unakuta akikaa inamgonga inaondoka.
Lakini kikubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuondoka na alama 3 tuweze kulitetea taji letu hili.
Binafsi mimi naiona nafasi ya Moses Phiri na Jean Baleke, lakini naiona nafasi pia ya Luis Jose
Wape neno wa mashabiki wa Young Africans wote ambao wanakutazama.
Mimi nawaita tena kwa wingi tarehe 5 wajitokeze bila ya woga, bila ya hofu.
Miquissone. Nafikiri wakiingia kwa jinsi ambavyo Ahly wanacheza, ile speed reaction ya wachezaji niliokutajia ni kubwa kuliko hawa ambao wapo.
Tunakuja kutimiza jambo ambalo litamuondosha mwananchi hapa na furaha kwa kila ambaye atasogea siku hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa. Kama watafanya hivyo inawezekana Simba wakafika golini tena kwa Ahly na wakapata goli. Lakini makosa pia kwa goalkeeper Ali Salim lazima yapungue.
Asanteni sana.